Huyu utakayemsikia leo kisanii anatambulika kama Joslin, kwa jina lake halisi ni Joslin Robert Mchala. Alizaliwa kwenye miaka 80 hapa hapa jijini Dar es Salaam tarehe 17 mwezi wa 9. Akiwa shule ya msingi Mtendeni, Joslin alikuwa akitoka shule, alikuwa anapitia kwa mzee mmoja hivi ambaye alikuwepo balozi wa Korea kujifunza kupiga filimbi, kinanda kama mojawapo ya mchezo tu, lakini siku zilivyokuwa zinaenda akajikuta akipenda muziki.
Kati tangu niko primary nilikuwa na tabia fulani ya kwenda, kuna balozi moja hapa ya Kikorea ipo hapo, Korean culture. Nilikuwa nikitoka shule hivi primary, kuna kituition tunakwenda somewhere, nikitoka hapo tulikuwa na ki program fulani cha kwenda pale kujifunza kinanda nini, filimbi, drums nini, nikiwa darasa la 4. Kuanzia kipindi hicho nikiwa primary, mimi ndo nilianza kusikilizia mziki, yani anza kufeel mziki, tulianza kuniingia kwa sababu ya hiyo tabia nilojijengea. Nikitoka kule ilikuwa lazima nipite pale, na pale kulikuwa kuna mzee fulani alikuwa anatutrain hivyo, anatufundisha pale watu tofauti tofauti nini. Basi ndo nikaanza kupata idea ya mziki hapo, na sikuacha mpaka leo yani. Tangu siku ambayo nimeanza kupata hiyo idea, nikawa hicho kitu kimeniingia, nikawa ninacho tu. Kwa hata nafanya mambo mengine nini, lakini bado hicho kitu ninacho. Alafu ikanifanya ni uendeleze mwenyewe binafsi hicho kitu, nikiendeleze tu. Alafu nimekulia katika mazingira, unajua hapa Fire Flats hapa tuna washikaji zetu wawili watatu, kaka zangu wawili watatu, wengi tu kwa wanajiita East Side Killers. Ah, jamani mabro zangu, lakini na mimi pia wakani train kidogo, kawa wananiandikiaga ngoma nini, alafu wananipa mimi naziklemisha nazibatua.
Pamoja na kuanza kupenda muziki, lakini Joslin anasema kuwa yeye hakuwa serious na muziki kihivyo, na mtu aliyemfanya awe serious na muziki ni msanii Makamua ambao alikuwa akiishi naye karibu kitaani.
Makamua alikuwa anakaa Upanga hapo. Hapa tumegawanyishwa na barabara moja tu, Morogoro Road. Sasa afu wote tunajuana juana, unajua yani marafiki nini, Upanga hapa na hapa Fire sio mbali, kuongea ongea story maskani, unajua zile fulani anafanya anafanya na fulani anafanya anafanya, basi kukutana tu tukawa tunasema siku moja tutakuja kufanya kitu fulani. Alafu Maki kuna kipindi alinipaga moyo sana, kwa sababu alikuwa anakuja kuniibukia, yani alikuwa na moyo sana na kufanya. Mimi nilikuwa napenda, lakini kama nilikuwa sina moyo kama Maki hivi. Lakini jamaa naye amechangia sana kunipeleka peleka mimi nifanye hichi kitu, kwa sababu alikuwa ananiibukia hata saa 12 asubuhi tunaenda beach kule, tunakimbia mpaka kule, tunafanya tizi, kifika kule piga piga vipush up, kimbia uwanjani nini, tunapayuka sana, piga makelele. Mimi naona mbona tunapiga makelele tu yani, kumbe naye kuna baadhi ya watu walikuwa washamtrain kidogo, yani shout nini, unafungua koo sijui nini, basi na mimi nikaumo umo tu, yani inaenda inaenda mpaka ikawa hivyo.
Joslin alipomaliza shule sekondari alitoa ngoma yake ya kwanza chini ya Midman Records iliyoenda kwa jina ya Vita vya Kiroho, then akatoa ngoma ya pili Perfume ambayo ndio iliweza kumtambulisha Joslin vizuri kwenye game.
Wanaizimika yangu perfume, my sister do wanakoma na mi room, wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini unazimika sikio. Wanaizimika na yangu perfume, my sister do wanakoma na mi room, wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini unazimika. Wanaizimika yangu perfume, my sister do wanakoma na mi room, wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini unazimika. Sikia, everyday nawambia taki kunsikia, wakiwa na mademu zao wache kumkandia, eti Joslin na kanawauni, basi wanafurahi tu kushusha thamani, right? Hawatambui kwamba madem ndo ananizimika, maisha nayoishi kwanza nafarijika, so mto good time lakini mambo daka, masaluti tu kibao nazidi kupata.
JOSLINE, ndiyo huyo mwacheni.
Ni Joslin, mina wa drive MCs kisha na wauza, kama na mina alafu na buruza, right? Nina maanisha perfume ya bei ya juu yenye nembo yangu tofauti na wenzangu, yenye kunukia sona mfano na kwambia, sio kwa mabitoza tamachizo naisifia kwenye room ukiingia ndo kabisa wezi toka, uwe bitozi sister duba mamsela choka, ina harufu nzuri perfume ya tari najinyunyiza tu mnyamwezi misina bali. Wanaizimika na yangu perfume, masista du wanakoma na mi room, wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini unazimika. Wanaizimika yangu perfume, masista du wanakoma na mi room, wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini unazimika.
Zao.
Hii ngoma Perfume ndio ilibeba jina la albamu yake ya kwanza Joslin, iliyokuwa na ngoma kama Mshikaji Mmoja, Niite Basi na nyingine kibao. Sababu ya kuita albamu hiyo Perfume, Joslin anasema kuwa ni kutokana na harufu nzuri ya perfume, hivyo anaamini kuwa muziki wake una harufu nzuri kama perfume.
Lengo na nia kuita albamu yangu Perfume ilikuwa nikiwa na maana kwamba yani mziki wangu ni una taste, una flavor, una ladha nzuri kama harufu ya perfume. Yani ni kitu ambacho huwezi kukipita tu au kukiacha, ukikisikia lazima kitakupa kitu fulani, yani kina utofauti. Ndo lengo na nia haswa kuita albamu yangu Perfume. Hata nyimbo Perfume pia nilikuwa nikiimaanisha style hizo hizo, wanaizimika na yangu perfume nini, nikimaanisha kwamba wanazimika na lifestyle yangu, wanazimika na pigo zangu na flavor zangu tu, wanazimika na mbwembwe ambazo ninazo.
Joslin ashawahi kuwa nominated kama mara 4 hivi kwenye tuzo za Kilimanjaro, lakini tuzo alionayo mpaka sasa ni ya msanii bora mpya aliyopata mwaka 2006.
Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Unaponita mpenzi Joslin napata wazimu, isitoshe baby pale unaponishum mwili unasisimka tena poteza fahamu baby, ningefanya nini? Washikaji zangu daily mi wananicheka jinsi mpenzi ulivyoniteka, wanasema siku moja utatoroka, alafu mi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, utanitesa mimi baby ni vibaya hivyo, hata nikiwaona masela ntaona so. Nite basi mpenzi, wewe ndo kipenda roho, mbona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi, mbona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi. Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Mimi nataka twende kwetu kwa wazazi, lakini mpenzi ubadilishe mavazi, kuhusu tukifika wasilete kipingamizi. Njoo basi, njoo wangu mpenzi, nitafurahi ukiwaona ndugu zangu, bibi na babu, baba na mamangu, na uhakika watakuombea kwa Mungu, maisha yako yote yasiwe machungu. Napenda pozi zako baby unaposhika dread, napenda unavyo blaze macho yako yako red, napenda unavyo shake kiuno chako kama race, napenda unavyoniambia ukweli pale case. Mbona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi, mbona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi.
Spotlight.
Power Jams.
Mwaka 2008 Joslin alitoa albamu ya pili ambayo anasema kuwa alitegemea kuwa ingefanya vizuri, lakini haikufanya poa kama yeye mwenyewe alivyotegemea.
Albamu ya pili ambayo inaitwa Umewezaje, nilifikiri ni albamu ambayo mimi ingeweza kunifanyia mambo makubwa sana kuliko hata ile ya kwanza, kwa sababu ya kwanza imenikuta ndo bado mbichi kwenye game, sijui lolote kwenye game, kama wasiwasi nini nini, lakini baadaye nikazidi kupata confidence kwa mambo ambayo nimekutana nayo kwenye albamu ya kwanza. Nishafanya shows, nishapata confidence nini, nishajua techniques mbili tatu za kurekodi, watu wanataka nini, watu wanapenda vitu gani. Kwa hiyo nilikuwa naiamini sana albamu ya pili, lakini nafikiri kwa sababu ya mambo tu yako tofauti tofauti, sijui kwa nini, lakini haikufanya vizuri. Nyimbo ya kwanza katika hiyo album nilofanya nifanya na Lady Jaydee, hiyo ambayo ni imeenda kwa jina la album inaitwa Umewezaje, na nyimbo ya pili nimefanya ilikuwa inaitwa Nisikize, kwa sababu albamu ya kwanza sikufanya featuring na watu kabisa. Kwa hiyo nilijua albamu ya pili ingeweza kufunguka kwa sababu nimefanya na watu ambao watu wamezoea kuwasikia pia. Nilifanya na Lady Jaydee, nilifanya na FQ, nilifanya na AY na Mwana FA, nilifanya na Enika, nilifanya na watu wengi kidogo hivyo ambao wameshafanya game na watu wanaofahamu.
Mwaka uliofuatia Joslin akaanza kufanya kazi Tongwe Records na mpaka sasa ana albamu nzima hapo studio, lakini haijatoka. Na sasa Joslin anasema kuwa hawezi kufanya kazi tena hapo.
Nikakutana na J Mada Tongwe Records pale pale. Mimi na albamu yangu moja mpaka leo, albamu yangu nzima kabisa, lakini nayo nashindwa kuelewa ni kwa sababu tu labda kutokuelewana Kikazi sijui au vipi, yani hata tena kazi pale sasa hivi mimi sifanyi tena kazi pale, ni mambo ya kibiashara nafikiri, na kutokuelewana labda katika pande mbili zote kwenda sawa tu, ili mpango uwe mpango, kwa sababu kama mpango ungekuwa mpango, yani tatizo sio watu kushindwa kurekodi au nini au nini, nafikiri maelewano tu. Mpaka sasa hivi hata zile kazi zangu zilizopo Tongwe Records zingeshasikika miaka miwili, yani sina nyimbo radio wala nini, ni kwa sababu hiyo nafikiri.
Joslin anasema kuwa hivi karibuni watu watasikia ngoma mpya kutoka kwake. Mpaka sasa kitu anachoshukuru ni kuwa muziki umempatia ID tu peke yake.
Nashukuru ni kwamba mziki umenipa ID. Labda bila hivyo nisingekuwa na hiyo ID kama mimi ni Joslin. Yani ningekuwa na ID nyingine, lakini uzuri ni kwamba at least yani mtu ananifahamu kwamba yani mimi ni Joslin, ni musician, artist in Tanzania. So kesi burudani, huu mziki ndo umenifanyia kitu kama hicho, kitu kikubwa sana kwangu. Mbali na mziki pia nachora, hicho kitu nacho ndani yake. Unajua hivi vitu sasa vinahitaji time, vinahitaji mtu kukaa utulie nini, lakini hizi ndoto tunazo na bado tunaziendeleza kwa sababu watu tulikuwa nazo na tunazifanya bado, na vitu vinaonekana kwa taratibu tu. Siku moja watu watakuja washuhudie kazi zangu sana za mkono, za kuja za kuchora, paint nini, yani vitu kama hivyo. Siku moja nikisema nifanye vitu hivyo utundu, watu pia watanielewa, mbali na mziki.
Huyo ndo Joslin ambaye anasema mpaka sasa bado ni mkali kwanza.
Spotlight.
Power Jams.
Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia
Moyoni hauniridhishi mwenzako, ndo nakwambia, na sijui ni gani hizo pigo nazoleta, ndo nakwambia. Moyoni hauniridhishi mwenzako, ndo nakwambia, na sijui ni gani hizo pigo nazoleta, ndo nakwambia. Moyoni uzuri umeumbika na watu kibao sehemu nyingi wanakutaka, uliye bora malaika, lakini mimi kwangu umeniumiza, nguvu zimekwisha, wewe ndiye uliyesababisha, umenitonesha, sikuelewi. Sasa hivi matatizo yameniisha, nipo mbali na we. Pale mwanzoni kweli nilikuwa naona giza, nikaona bora tu nitambae. Sasa hivi matatizo yameniisha, nipo mbali na we. Pale mwanzoni kweli nilikuwa naona giza, nikaona bora tu nitambae.
Hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia
Moyoni hauniridhishi mwenzako, ndo nakwambia, na sijui ni gani hizo pigo nazoleta, ndo nakwambia.